Wa kimataifa kutoka Ufaransa aliyetembea kwenye fashion show namba 1 duniani, The Victoria's Secret Show, atua nchini. Anazungumziaje juu ya soko la mitindo Tanzania na barani Afrika? Vipi urafiki wake na mwanamitindo mwenye asili ya Kitanzania anayefanya kazi huko Marekani, Harriet Paul? Na ana dondoo zipi za wewe kukua kwenye wanamitindo? Kutana na supermodel Mely Tiako. Kisha vimikufu, vilemba na vipochi vya Diamond Platnumz. Je, ni fashion au amepitiliza? Wakati DKT Tanzania wakisherehekea mwezi wa kansa duniani. Hii ni NIRVANA na mimi Deogratius Katama, karibu sana.
Habari za sasa, mimi ni Deogratius Katama, kipindi ni NIRVANA. Karibu kwenye nusu saa yote yapendayo kwenye mitindo, yani fashion, kwenye sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Leo nipo Holiday Inn katikati ya jiji ya Dar es Salaam, Tanzania. Mgeni wangu ni mmoja wa mitindo maridadi kabisa ambao wametembea kwenye moja ya maonyesho makubwa duniani, the Victoria's Secret Fashion Show. Anaitwa Millie, Millie, Melly, Millie.
Meli. Meli, nice to meet you.
Pleased to meet you as well. Welcome to Dar es Salaam. Welcome Tanzania. Karibu sana.
Thank you.
Okay.
Thanks.
So, who is Millie? I know that you have been working in fashion for the last 12 years. I know that you were born in France, but from Ivorian father and Lebanese and mother. But what more can we learn about you on your background? Yeah.
So my name is Meli. As he said, I'm very mixed. So my dad is Ivorian and Italian, and my mom is Guinean and Lebanese. I was born in Paris, but I grew up in Abidjan, Cote d'Ivoire, which is university. I moved to New York.
Amezaliwa Paris, Ufaransa, kisha baadaye kufanya kazi Marekani na kwa ujumla miaka 12 kwenye kazi.
So I've been in New York for 9 years now. So in total, 12 years of modeling.
Fantastic.
So because it's such a cocktail, because you have all this experience in all these different countries, what is your take on the African fashion industry now?
I think the fashion industry in Africa is growing very fast. And I also think that the modeling industry is showing a bigger interest for African models, which helps. So that's the right time to be in. I've always wanted to start my modeling agency, my scouting agency, but unfortunately, I never really had time because I'm always traveling. And COVID.
Nimemuuliza tu kuhusiana na namna gani anaona sekta ya mitindo na wanamitindo nchini barani Afrika. Anasema kwamba inakuwa sana kwa sababu amekuwa na kufanya kazi kwenye nchi mbalimbali. So you are a Victoria's Secret model.
Yes, I did work the Victoria's Secret fashion.
You did one of the Victoria's Secret fashion show. My God, my God. What is it like to work on a Victoria's Secret fashion show?
I think it was the most amazing experience of my career, not just because it's Victoria's Secret, because of everything that's happening before, during, and after the show. It's just
Meli hapa anaongelea ile Victoria's Secret Fashion Show ambayo ni onyesho kubwa sana, bila shaka onyesho kubwa zaidi la mitindo duniani, na anasema kwamba ilikuwa ni siku nzuri sana ambayo
renowned models, all of them were so nice, they were nice to each other. There was no competition. The crew was amazing.
No catfights.
alifurahia mno. Ilikuwa imejawa na rangi za pink, rangi za kuvutia kabisa, na pia wasichana wote walionekana kuwa
No, no fights at all. Everybody was so nice, and the setup was just amazing. It was all pink and shiny and just beautiful.
Glitter.
kuendana vizuri tu na kutokugombana, kupendana, na kwa pamoja alifurahia sana onyesho hili ambayo yeye anasema hata kuja kulisahau.
All amazing, really very girly stuff. If you like girly stuff, you would love it there. It was very nice. Just the being there was exciting, but everybody else made it exciting. The setup, everything. And there was the before and after. Before, you received so many gifts from everybody. So my apartment was full of boxes, and the after as well. It was just like a dream. It was amazing, amazing.
You and I had a talk before, and you were telling me that you and Harriet know each other from way back.
Yeah.
Do tell, do tell.
So basically, when I was in Montreal, I went to university in Montreal. I used to do Montreal Fashion Week, and Harriet would walk the show. And I remember at some point she got signed in New York, and she moved to New York, and the whole fashion industry in Montreal was talking about Harriet, she's becoming the new supermodel. I'm like, wow, that's so cool. I wish one day I can go to New York. And then I went to New York as well. And
Nimeuliza kidogo kuhusiana na Harriet Paul ambaye ni mwanamitindo wa kimataifa kutoka hapa nchini Tanzania. Tunamfahamu Harriet amekuwa hapa kwenye NIRVANA, amefanya kazi Canada na siku hizi Marekani, na anasema kwamba wao wawili ni Marafiki na wanafahamiana tangia Canada ambapo Harriet alianza kufanya fashion show na Melie alimuona na akasema siku moja ametaka kuwa kama Harriet. Na wewe Nevanista, kama una ndoto ya kuwa kwenye mitindo vile vile, usikate tamaa, ukimwona mwenzako yuko mbele na wewe jaribu kufuata nyayo zake. So you're here now in Dar es Salaam, in Tanzania.
Yes.
What brings you here?
I started working on my scouting agency, scouting and placement agency a while ago, I think over 2 years ago. But I put everything, I said, I don't know, everything happened this year. So I launched the agency 4 months ago. And I decided to start scouting because, when I have scouts working for me a bit everywhere, but I would like to be here myself and meet the people. So I asked my agencies to book me up for a month so I could go myself and scout. And my first destination was East Africa because I think women are beautiful here and they're not represented enough.
Melie anasema kwamba amekuja hapa Tanzania lakini amekuwa sehemu mbalimbali za barani Afrika, Afrika Mashariki, kutoka Rwanda na kutoka hapa tena Ethiopia, kwa sababu ameona kwamba kuna talent nyingi, kuna vipaji vingi sana kwenye sekta ya uanamitindo na kwamba hatuwakilishwi vya kutosha. Did you get what you thought you would get here today in Tanzania?
So for now, I haven't seen too many people,
But there's some people at least I can see here.
but there are people now, and I'm very happy, very grateful.
Yeah.
I feel like this point, the money that I put on Instagram post worked.
Anasema kwamba amepata kuona wanamitindo wazuri wengi wenye vipaji hapa leo na bado anaendelea kutegemea kuwa na wengi zaidi, hususan sababu ametumia pesa kwenye mitandao ya kijamii.
So hopefully I'm going to keep it.
Speak of social media, speak of Instagram.
Yes.
How important is a model's awareness of the know-how of Instagram and social media generally?
I really don't like to say it because if it was my personal choice, I wouldn't be on social media. But today it's very important. All the clients are going to check your social media before, I don't know, they're going to look at your followers, what you post, and the more followers you have, of course, it's always going to have an impact because you're going to wear the designer's clothes, you're going to wear the client clothes. So they want to see who's going to wear it and how many people can they touch on social media, can they touch, can they, how do we say, can they reach on social media, you know? So,
Anazungumzia tu kuhusiana na umuhimu wa mitandao ya kijamii kwenye fani ya wanamitindo, kwamba kama wewe ni mwanamitindo hakikisha kwamba mtandao wa kijamii hususan Instagram, ambao Tanzania ni nchi ya pili kwenye matumizi ya Instagram barani Afrika kutokea Nigeria. So we're very big in Instagram in Tanzania.
yeah.
We're the second country to Nigeria in the entire continent.
Oh, yeah?
So Instagram is huge here.
Yeah.
Kwa hiyo kama mwanamitindo hakikisha kwamba Instagram yako, account zako za kijamii zote zipo vizuri, zina picha nzuri ambazo mteja yote akiangalia basi anaweza kutaka kufanya kazi na wewe. I love your skirt. Who made it?
Yebe Design, it's a designer from Ivory Coast, and that skirt was actually worn, not this one, this exact one, but it was worn by Beyonce. So it's called the Beyonce skirt.
Ooh. I love it. I mean, it's
And yeah, it's a gift from her. She does amazing stuff. You should check Yebe, Y-H-E-B-E, Yebe Design. She's really good.
oh, fantastic.
I love her clothes.
Usaili ni mzuri, mimi nimefurahi, nimeona models wapya. Ya, pia kuna watu ambao walishafanya modeling muda mrefu pia walikuwepo hapa kama mimi. Ya, kwa sababu sisi kazi yetu lazima ufanye usaili, hauna sijui model wa zamani au nini, vitu kama hivi vikitokea, hizi opportunity tumezitafuta kwa muda mrefu. Kama watu wanakuja Tanzania, tunatakiwa na sisi tutokee, watuone. Kwa hiyo ni nzuri, nimeona models wazuri na najua nafasi watapata watu wengi sana kwenye.
Audition ilikuwa ni nzuri. It was really brief. Vitu vilikuwa haviko vingi, yani tumeangaliwa tu, yani very few stuff like measurements zetu, urefu, the waist, na vitu kama hivyo. So it was just really brief and quick. Mimi kwa sasa hivi nataka tu, yani for the start, nataka nifanye kazi na watu tofauti tofauti, nipate experience nyingi za kutosha.
Well, thank you so much. We are very pleased to have met you, and we wish you all the best of luck in your endeavors, in your new path as a model agent. And I do really hope that you get some nice talent in here.
Thank you.
Yeah.
Yeah, I'm very excited.
Melie ni mwanamitindo wa kimataifa huyu, anatokea Ivory Coast lakini ni Mfaransa, amezaliwa Ufaransa, amekuja hapa Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kusaka vipaji vya wanamitindo, na nilikuwa naye hapa kwa ajili ya mahojiano Hususi kabisa juu ya sekta ya mitindo nchini Tanzania, barani Afrika na jinsi gani anaona wanamitindo wa Kiafrika ambavyo wanaweza kutoboa kwenye soko la kimataifa duniani. Pia ametoa dondoo chache chache kwa wewe ambaye unapenda sekta ya mitindo, vitu gani ufanye, vitu gani usifanye. Kama una maoni zaidi, basi nitumie maoni yako kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv. Vile vile unaweza kuungana na sisi kwenye Instagram @EastAfricaTV na Facebook @EastAfricaTV. Mimi ni Deogratius Kitama, asante kwa sasa.
Tuende kwenye mapumziko, tukirudi tunarudi na Sema Nao, kipengele cha masuala ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango hapa kwenye NIRVANA kwa kushirikiana nao DKT Tanzania. Sema Nao.
Sema nao.
Sema Nao.
Sema nao.
Sema Nao.
Habari ni Vanessa, mimi ni Deogratius Kitama. Karibu kwenye Sema Nao ambacho ni kipengele maalum kinachokuja kwako kwa mwezi wa tatu hivi sasa kuzungumzia mambo ya kupangilia uzazi, uzazi wa mpango na namna ambazo wewe unaweza kuzitumia. Kipengele hiki kimekuwa kikuja kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la DKT Tanzania. Sasa basi, mwezi wa 10 ni mwezi ambao tunautumia kuadhimisha kansa ya maziwa duniani, yani breast cancer. Hapa DKT Tanzania leo ni siku maalum ambayo tunaita Cancer Day, na hivyo kuadhimisha siku hii maalum. Kama kawaida, mgeni wangu, mwenyeji wangu mkuu anakuwa ni Miss Farida Rubanza, yeye ni mkuu wa masoko hapa DKT Tanzania. Lakini leo kwa sababu ni siku maalum, tuna ugeni mkubwa zaidi. Tunaye vile vile Dr. Alisha. Karibu sana Dr. Alisha, yeye atazungumzia, yeye ni gynecologist, yani daktari wa masuala ya wanawake na magonjwa ya wanawake. Lakini pia tuna ugeni mkubwa zaidi ya wasichana kutoka nyanja mbalimbali. Nashukuruni sana, na pamoja tunazungumzia kuhusiana na DKT Tanzania, lakini namna ambayo siku hii maalum inaweza kutugusa na kwa nini DKT Tanzania imeamua kuwa sehemu ya siku hii. Kwa kuanza kabisa, Miss Farida, naomba nianze na wewe. DKT Tanzania ni kina nani hasa, ni shirika namna gani?
DKT International Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linaagiza na kusambaza bidhaa bora za afya uzazi. Tuna ofisi katika nchi 24 mbalimbali hapa duniani, ila mauzo yetu ya bidhaa ni katika nchi 100 tofauti. Tunashirikiana na jamii ili tuweze kuwasaidia kujilinda na maambukizi ya ukimwi, maradhi ya ukimwi na magonjwa ya zinaa, na vile vile ili kuweza kupangilia uzazi wa mtu baina ya mwenza wake ama katika familia.
Asante sana Miss Farida huyo. Jamani, makofi kwa Miss Farida. Sawa. Vile vile nipo naye Dr. Alisha, yeye ni daktari bingwa wa saratani. Tunashukuru sana kuwepo kwako hapa. Tueleze saratani ya maziwa ni saratani ya namna gani?
Saratani ya matiti ni saratani ikiwemo kwenye sehemu ya titi la kwapa ama sehemu ya hapa ya collarbone. Saratani ya matiti inaongoza saratani duniani, lakini hapa Tanzania saratani ya matiti ni namba 2. Saratani ya matiti inaweza kuathiri wanawake na wanaume, lakini wanawake kwa zaidi. Inaweza kuathiri kwa umri yeyote. Back in the days walikuwa wanasema inaongezeka na umri. Ni kweli inaongezeka na umri, lakini sasa hivi Tanzania tunaona wanawake wa umri ndogo wanakuja na saratani ya matiti. Lakini kifupi ni vizuri Watanzania wajue kwamba saratani ipo, ni ya kiukweli, kinaongezeka na uchunguzi wa saratani ya matiti ipo pia. Ni rahisi, ni salama na haina maumivu. So ningesema kwamba Watanzania wote, wadada, tafadhali jitolee, jipime, mjihitaji, kwa sababu saratani ikigundulika mapema inatibika.
Asante sana. Nikija kwako Miss Farida, kuna umuhimu gani wa kupima saratani ya titi ama njia ya uzazi kama nyinyi ambavyo mnaona hapa DKT Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kusema kwamba tumeona kama shirika ni muhimu sana tukashirikiana na madaktari kama Dr. Alisha ili tuweze tukawapa elimu wageni wetu pamoja na wanawake wa shirika la DKT International Tanzania, kwa sababu bidhaa zetu, walengwa wa bidhaa hizo ni zaidi ya 90% ni wanawake. Ni muhimu sana kama daktari alivyoelezea kupima saratani ya titi ama njia ya uzazi, kwa sababu ukigundulika mapema una tatizo ni rahisi kutibika. Nadhani mtaalamu wa afya anaweza akaelezea kwa undani zaidi, lakini information ambayo tumepata ama darasa ambayo tumepata ni kwamba unapima mapema na ukipata tiba mapema basi unashinda na unaendelea kuishi kwa matumaini.
Nirudi kwako tena Dr. Alisha, ni mtu mwenye umri gani anashauriwa kuanza kupima saratani ya maziwa, na vile vile dalili zipi mtu anaweza kuziona kadhani kwamba kuna uwezekano nikawa na saratani ya matiti?
Asante. So ningependa kuanza na dalili ya saratani. Kuna dalili aina nyingi ya saratani ya matiti, lakini dalili nitazosema sasa hivi sio lazima kwamba ije kwako ama utaiona. Dalili inaweza kuwa kwamba unaweza kuona uvimbe katika titi lako ama kwapa lako. Unaweza kuona mabadiliko kwenye titi kama size, symmetry. Unaweza kuona mabadiliko kwenye ngozi ya titi ama matiti, kama inaweza kuwa inabadilika rangi, unapata mshimo kama dimpling, kama unabadilika kama ngozi ya machungwa called peau d'orange. Na pia unaweza kuona mabadiliko kwenye chuchu, kama chuchu imeingia ndani ama inaona sehemu isiyokuwa inaona. Na chuchu pia kutoka majimaji ama damu, hizo zinaweza kuwa dalili za saratani. Lakini sio 100% kwamba ukiona hilo ama ukiziona hizo dalili ni kwamba ni saratani. Ni lazima ujipime uhakikisha kwamba hiyo ni saratani. So wanawake wanatakiwa wajue vihatarishi vyao, risk factors. Kama wanawake wana vitaharishi or risk factors nyingi sana, uchunguzi inaweza kuanza kabla ya ile umri. Kwa sababu hapa Tanzania tunaona wanawake wadogo under 40 years wanapata saratani ya matiti. So ni vizuri ufanye uchunguzi we mwenyewe na ujitolee. Haina ile cut-off line kwamba ukiwa 30 40 ndio uanze. Ukiona tu dalili hatarishi, kimbia kwenye afya, any health center as soon as you can. Kweli inaweza kupita kwenye familia kwa familia. Kuna family history na genetic component. Kwenye family history ni kwamba kama mtu aliyopata saratani kwenye familia ana uwezo wa kuipeleka in front kwenye siblings ama watoto. Na kuna genetics. Kwenye family history, ukiwa na mtu anayogundulika na saratani ya matiti, uwezo wa yule mtu wa kupata saratani ya matiti ni 5% ama 10% peke yake.
Okay.
Okay? Na for genetics, wakiwa kwenye ile genetic mutation ya BRCA gene, hiyo inaweza kumpa yule dada ama yule mkaka saratani ya matiti ama tezi dume. Lakini 90% ni lifestyle modification. Vitu unayofanya unasababisha ku increase ile chance. Yes, so unhealthy diet, vyakula, usipofanya mazoezi, ukiwa na uzito wa ukubwa, ukikunywa pombe au ukivuta sigara, usipokuwa una watoto, usiponyonyesha mtoto, ukipata hedhi yako mapema sana kabla ya umri ya 12, au ukiwa na late menopause, ukiwa na umri zaidi ya 55, unaweza kujiweka kwenye ile hatarishi. Lakini muhimu kujua kwamba hizi hatarishi hazimani utapata, inachangia na uwezo wa kupata saratani. That is why always go screen yourselves.
Dr. Alisha, kabla sijakuacha, kwanza naambiwa vivyo kwamba mwanaume anaweza kupata kansa ya matiti pia. Ni kweli? Kivipi? Namna gani?
So saratani ya matiti kwa wanawake na kwa wanaume hamna tofauti nyingi sana, except kwamba ni increase ukiwa mwanamke unapata breast cancer, lakini wanaume pia wanaathirika na saratani ya matiti.
Okay, nashukuru sana, asante sana Dr. Alisha. Dr. Alisha yeye ni mtaalamu wa daktari bingwa wa saratani, lakini vile nilikuwa naye Miss Farida Rubanza, yeye ni mkuu wa idara ya masoko hapa DKT Tanzania. Niko vile na wadogo zangu, marafiki zangu, dada zangu, jipigeni makofi jamani, nimependeza na pinki yenu. Kwa pamoja tukiwa tukiadhimisha Cancer Day na kuadhimisha mwezi wa kansa duniani. Mimi ni Dr. Gracious Kitama, hii ni Sema Nao. Asante kwa sasa.
Sema Nao.
Sema Nao.
Sema Nao.
Sema Nao.
Sema Nao. Twende mapumzikoni, tukirudi tunaye Diamond Platnumz na vilemba, vimikufu na vipochi vyake. Je, ni fashion au anavuka mipaka? Usiondoke.